No, mi sina problem na hiyo nyang'au. So moderators, huu mpandishe.
Nyang'au.
Ya chai ni yangu na mimi ndo nilirecord. Mna acha kujifanya kwa hiyo video hakuna kitu nimefanya, niko uchi. Mimi ndo nimeshika mboro. Kwa hiyo video kwanza guys, nawapostia Twitter yangu, endeni Twitter yangu, mtaongoja sana.
Mwiti.
Ya ni mimi na ni best yangu alirecord.
Ni gani? Ni gani?
Ni mimi na nilikuwa kwa live yangu, ni mimi ndo nilirecord.
Oh.
Kuna kitu nimefanya kwa hiyo video, niko uchi, mimi ndo nimeshika mboro.
Kuna hiyo yenye nasikia ya kunyonya mboro ya makupiga magoti ndio pia mimi nadai. Mimi najua ile.
Okay, haya. Haya, mimi naenda kwanza nawapostia hiyo Twitter yangu, kwa Twitter yangu kwanza jioni mimi ndo nilirecord.
Hey!
Enda kwa Twitter yangu na post hiyo chai guys. Na nawapostia Prince Mwiti.
Tuambie jina ya Twitter, jina ya Twitter.
Prince Mwiti iko na blue tick.
Ehe.
Guys, alafu mrudi hapo mniambie nilifanya nini? Kwani kwanza kuna kitu naficha. Mtaongoja sana. Ati ulikuwa na MC Chris anakuja hapa ati nilikuwa na nibuli ati amenibuli. Nimekubuli wapi? Utaongoja sana MC Chris uchoke ngo.
Una address nani MC Chris? Amefanya nini?
Sasa amekuja hapa ati ni Mwiti atakuja nini nini. Utangoja nenda kujipost.
Mimi venye umerespect ngoja.
Acha kumshukisha.
We mali ya kibe, hebu ngoja kwanza. Venye umerespect gifters wako, ukiona mtu anawachamba unawasukisha. So go fuck yourself. Go open your platform, do those bullshit.
Ai.
Okay? MC Chris is my friend. Hajakuja kwa hii platform. So go post yourself, enda kwa TikTok yako, fungua live, ambia watu jina za hizo matakataka zako, utengeneze pesa na huko. Umbwa wewe.
Aya, aya.
Ala.
Na nikuulize, nataka kukuuliza kitu.
I don't give a fuck about you.
Udaku lazima ituue.
Fresh mambo.
Ita kwanza mimi. Ngoja nifungue kamera muone vile nakuanga mrembo nikiwa mbea. Wait. So this is what I want to ask you. Kuna yenye umesema ya kunyonya, juu mimi niko nayo ni ya kushikashika mrija. Hiyo gia, si ulisikia hadi nikiexplain. Hiyo ya kunyonya ndo nataka unitumie. Ah, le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 . Nyathiwa nyado. Mimi nataka tu chai.
Guys, mimi nawaambia.
Mimi hiyo ndo inaniweka mjini.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ala.
Samir si walikuwa wanasengenya watu na hiyo ndio lifestyle yake, yani in short. So alipopata ile video akaenda mbio mbio inbox ya bwana yake Steve Nice, akamtumia akamwambia, baby, kutawaka very soon. Si waite hapa, unajua ukidanganya na wekea recording.
Hapo sasa.
Yeah. Aka yeye, kwa hivyo wacha niwaambie, video kutoka sio shida. Mimi sasa hivi pata hii video nikikusambazia mali ya kibe, mimi sasa ndo mbaya. Kwa nini alisambazia bwana yake?
Yeah.
Wala sasa nivurute sasa ndo ni sasa niongee ni deactivate account 5 years. Nikirudi TikTok imebaniwa. Mimi hata nina maisha yangu mengine. Unaona? Mimi nawaambia kweli na kama mnaona nawadanganya. I swear to God. Pata kuja kuchimbika. Si tuko hapa. Alafu mimi nina swali baby, Mali ya Kibe my wife.
Uko hapo.
I have a question baby.
Yes. Yes.
Mimi na wewe tuko close.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Nimenyonga na King Master. Tuambie, unajua mimi naongeaga mimi saa zingine mlevi but niko na lifestyle.
Yeah.
Nimenyonga na King Master baby, si ndio?
Ndio.
Bwana bibi yake King Master atakuja kwangu direct kuniwarn ama atakuja kukwambia wewe uniwarn mimi? Tuambie, yani 1 plus 1 is 2. Tuambie ni ukweli. Wewe mtoto unajua mimi
Anafaa kuja kwako direct, si kwangu.
anafaa kuja kwangu aniambie we dad, unajua mimi sasa hivi, unajua mimi sasa naambia King Master, nimetafuta mwanaume mwenye mtoto. Sasa mtoto wake ananisumbua na mimi nitampiga kofi. Maana yake sasa niko kazini, anataka kutucheze. Mimi sina wakati wa kucheza wewe dada, wewe kaka.
Tumpe kidogo kinywero.
Ah ah.
Akunywe alale.
Jamani huyu mtoto I'm busy. Lakini si ukule ile, enda kwa babako kule. Oh my God, mimi kama niliamua kukuza.
Baby,
Take your baby because I talk here. You see there's this case I make talk. Bite 1 minute. I make Yeah, please.
come here. You know what you do?
So, wala niwaambie
Wait, what you do?
Sandra kashakuwa mama, kupenda ama si kupenda. Twende nalo.
Okay, bye.
No, you
You are going to spill to the playground.
Here.
Yeah, mpeleke playground sababu mimi niko na lifestyle.
Halo, hii wiki ndefu hapa lazima nikuwe na jinja sijui nini KC. Ndo ingie levi uingie uko mlevi, sababu ukiwa hivi uwezi, you can't.
Haya, guys, mnifollow tafadhali, kama hujanifollow follow me.
Hmm?
Haya, Sandra anasema kitu kingine hapa ina make sense.
Ah, imerudi.
Sana.
Twende nalo.
Nimemwambia aondoke na mtoto wake, wanasema wanataka kucheza, ndio mimi nipige nduru kwa sababu mimi niko na maisha. Naona naambia niko kwa mpopo, mimi siko kwa Nigeria. Niko kwa chali yangu mwenye ananipa hela. Siku hizi nime upgrade. Sitombwi na Cameroon. Sasa hivi nimefika Cote d'Ivoire. Wewe ushaitongozwa hata na Mkisii? Uko Kenya hata Mkisii ashaikutongoza?
Tuendelee mama.
Umbua hii. Mother shit.
Eh,
Bloody fucking. Ndio mnaenda mnanyonga na magifta mnaanikwa usiku na mchana. Mi sinyongi.
mama.
Mi natombwa live live, najipeleka kumangu natombwa nalipwa pesa, maisha inasonga. Hii kutombana na magifta mwisho wa siku.
Sandra, hebu angalia hiyo story, alafu tuko na ingine kali zaidi ya hii, ndo nataka tukupatie habari.
Sasa wacha niendelee point ya maisha na mimi na lifestyle. Wacha niambie point yangu sasa. Sasa King Master, mimi nilikuwa nasema
Mhm.
Yeah.
imagine wewe nimenyonga na wewe, bibi yako akikuja kupata hizo video anafaa anifate mimi aniambie mbona uko na mtu wangu. You understand that?
Yes.
Hawezi kuja kwa rafiki yangu atume video. Na kama bibi yako alikuwa anataka dunia nzima ijue nimenyonga na bwanake, hawezi kuja kwa mtu ambaye anajua, hawezi kuja live kunianika. Angeenda kwa Mali Safi, angeenda kwa wengineo. Alituma video kwa Anabenta 2 months ago. Mbona sasa wakati Cheryl ana trend sababu ya depression yake ya Battle of Society ndio amekuja kumwanika sasa? Alafu Mali Safi alivyokuwa live, mbona huyo mama hakuja kuanika hiyo video mpaka kina Steve akapanda kwa guest, ndio yule mama akakuja kuja. Asubuhi nilikuwa live na Steve. Steve aliniambia mwenyewe kama mlikuwa live yangu. Aliongea akasema that woman was waiting for the right time. How the fuck do you know that woman was waiting for the right time? 1 plus 1 is 2. Mimi siishi na nyinyi. Mimi hata TikTok ikizimwa sahi naenda kupeana masikio nitombwe niishi. Sitegemei tap tap, so mimi naongea the fact shit.
Hapo sasa.
Na niliwaambia mkitongozwa msitongozwe na wanaume wanaongea kuwashinda. Mimi I hate loud men because I'm a loud woman. Mwanaume ana kiperepere perepere usiku na mchana.
Hapo sasa.
Kesho wacha nikwambie, don't trust a man. Anakuambia mfanye hivi na hivi, kesho pia atakuja kukuaibisha.
Wewe hapo sasa.
Because you are full of shit. Shit. You feel me guys? But I am a girl's girl. Girl code. I stand for women because guys, kuna watu wananyonga usiku na mchana huku nje, ni vile hawajatrend hawajulikani. Sisi tunajulikana ndio maana tunakuja kuanikwa.
Ndo hivyo.
Let me tell you, Sharon anakuja live ajifanya ako strong, but behind this social media, she's not happy. The internet does not forget. Mtoto wake atakuja awe mkubwa, atakuja kuona hizo video. Na mimi acha niwaambie kitu. Mwenye ameanika Cheryl, si mimi niko mbali ama ni King Master ko mbali. It is always the closest people around you. Wale unawapigia simu ukilia na nimeanikwa. Oi, sijui nini, hao ndo wamekuanika we kuma. So kuwa na lifestyle.
Ni uchungu.
Na hata niombe kitu, I don't blame Cheryl kunyonga. Hata mimi naongea hivi usiku na mchana. Na nyonga usiku na mchana. Love can make you do anything. Love can make you do anything. Na we bibi harusi mwenye bibi bwanako alinyongeshwa, unasema ati oh sijui kwa nini unanyonga na bwana wenyewe. Your husband hakujua ni married man before aende kwa Cheryl.
Hakujua, hakujua.
Huyo bwanako makende yake hakuyatuliza nyumbani before aende kunyonga na Cheryl.
Angemfungia chini ya kitanda mvunguni, hakujua ni mume wa mtu.
Mimi nikipata bwanangu akicheat ama akinyongesha nje, I will work on my husband. Nitadeal na bwanangu na I will work on myself. I will not go to you as a woman. For what shit? Cheryl hakutongoza yule kuma. Yule kuma ndo alimtongoza.
Hapo sasa.
Tumeelewana mpaka hapo? Na Cheryl hata pale hajanyonga by the way. Cheryl amepumzika kama ako beach.
Yeah, and life.
E, alikuwa anajimassage tu.
Cheryl alikuwa anajimasaja, anajipapasa, anajifeel. Kunyonga ni wale ambao wanaingizwa chura kwa kuma. Cheryl hajanyonga.
Na samaki, na samaki.
In fact, Cheryl ni msafi, kwanza ameni turn on na kuna kinembe nono nimefurahia. I love women wenye vinembe vinono. You are beautiful girl. Clock it.
You are sexy mama. Yaani wewe si mkonde, wewe ni petite baby. Ui. You are better off than wale ambao walikuja live wametombana na wasichana wenzao usiku na mchana. Yeah. Mi nimesema chenye nimesema, mkitaka mnitusi TikTok usiku mzima, me I don't give a shit.
Hello. We.
So,
Mi nikimaliza vita vyangu natombwa nalala. Usiku mkipigana mimi nitakuwa natombwa.
Sandra,
Thank you.
Sandra, Sandra,
Yeah. Niulizeni maswali niwajibu. Maana nyinyi mnaogopa.
hii video, mimi hii video nimeona kama imego merry go round kwa Steve Nice na Anabenta ndio wametoa hiki.
Wacha nikujibu sasa. Wacha nikujibu kwa nini imeenda merry go round. Wacha nikwambie kwa nini imeenda merry go round. Because wao ndio walikuwa the first people ku receive video. Why wali receive hiyo video? Kwa nini wali receive wao wa kwanza? Kwa nini huyo bibi harusi hakunitumia mimi ama mimi anijui? It's okay. Me by the way, I'm not saying kuwa ni Hana na Steve wameanika. Me I don't blame them ati wameanika. But wao ndio walikuwa watu wa kwanza kureceive. Kwa nini ule kuma aliwatumia wao wa kwanza? Huyo bibi harusi mbona mimi niko na swali King Master, tu ni ukweli. Mimi nimenyonga na wewe. Bibi yako badala ya kuje kwangu kuniambia achana na bwanangu, anaenda kwa rafiki yangu Mali ya Kibe. Kwa nini anaenda kwa Mali ya Kibe? Yeye na Mali ya Kibe wako na ukoo gani mpaka aende kwa Mali ya Kibe?
Hapo kuna jambo.
No, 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 no. Tuambiane ukweli. Ana ukoo gani na Mali ya Kibe mpaka akamtumia video yangu ya uchi? Alafu Mali ya Kibe yeye manake anawashwa na Cligoris. Akaenda akamtumia bwanake video yangu. Kwa nini? Why? Now that is the point. Nyinyi hamuelewi. Mimi nataka nitie moto mpaka ule bibi harusi wa huyo, manake huyo mwenye amenyonga na Cheryl anaitwa Hamisi. Nataka huyo Hamisi aje live. Huyo bibi yake aje live. Nataka kujua bibi yake ni nini kilimtuma mpaka leo amwanike Cheryl leo. Huyo bibi harusi. Nyinyi hamjui kutia moto mpaka watu wakaamka. Kwa nini
Alafu nimesikia Anabenta kina Anabenta nasikia mko na nini, mko na Telegram za watu.
Wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu King Master. Mimi hata wacha mimi siangaliagi, sikuwa live ya jana, mimi nilikuwa nimelewa, sikuwa hiyo live. Nimesikia watu nilikuwa live yangu ni kitu au nikiongea, nikianalyze. Watu wakaniambia kuna recordings. Ati kuna watu wengine kina Anabenta ati wanasema cheers. Hiyo imenishangaza. Sijui cheers ni kwa sababu ya hiyo video ama nini, sielewi.
Imagine.
Hey,
Mimi
Na yeah,
lakini ile chai inakuja. Ile chai inakuja. Eh?
walisema cheers, walisema na hiyo bwana yake ni Pilipili.
Ukiona mwenzako ananyolewa tia chako maji.
No, imekuwaje mpaka watu wakasema cheers? Okay, by the moment of silence.
Na saa hii mjue Sandra, saa hii mjue Anabenta sha record.
Moment of silence. Nyamaza.
Sikiza kwanza.
Wanawake walioenda Uturuki wakifungua kamera unafaa unyamaze wa Zoom.
Hello.
Haya, sikiza kwanza. Saa, guys, mimi nawaambia hii kitu kweli. Saa hii mjue kama ngoja.
We kuma nyamaza unione. Hapo sasa. Moment of silence.
Wacha nikwambie kitu King Master.
Hiyo cheers ilikuwa ya nini? Mimi sielewi mpaka sasa hivi. Mimi hoja mimi
Kuna chai yenye inakuja. Hii lazima tutakula
Eh?
No,
jaba.
msikize kenye nawaambia saa hii kitu ya kwanza. Na hii kitu
Nipandisheni, anajua Anabenta ni rafiki yangu. Nipandisheni tuongee kama wanawake.
guys, msikize hii kitu nawaambia saa hii.
Anabenta ni demu wangu.
Unaona saa hii? Saa hii Anabenta sha record Steve Nice. Wakikosana ata release hiyo video. Saa hii venye mnaona saa hii.
Twende nalo.
Unaona saa hii? Hii kitu itakuja. Na mimi nawaambia, mimi nishawaambia ukweli.
Ulikuwepo.
Anabenta asha record Steve Nice vizuri. Wakikosana inareleasiwa. Hivyo ndio wanafanya hapa.
Ulikuwepo.
Hivyo ndio wanafanya.
Mi lakini mimi acha niwaambie mi by the sifurahi venye Cheryl nyinyi hamjui ule msichana hata anaga drama.
Anabenta mimi nilikuambia. Niambie.
Wallahi aki mimi hata sijui. Hey Cheryl jamani.
Pia mimi Sandy, pia mimi imeniuma. Alafu wajua kazi mingi za udem za kuadvertise advertise. Sasa hivi vitu mingi zitakatika, sikudanganyi King. Atapoteza deals mob, I swear.
Yeah, of course, of course.
Cause kuna mtu mwenye hivi taka ku nini na wewe na uko na hizi mashit.
Alafu we Dula, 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 hebu nikome. Ukiona nimepandisha watu wawili hapo imetosha. Dula, ukijaribu kupandisha mtu mwingine pap, moderator off. Mimi nikitaka kupandisha mtu nitapandisha.
Ngojeni nikuulize swali. Jana nyinyi ndio mlikuwa live ya Mali Safi, mimi sikuwa.
Haya,
Hii story ilianzaje mpaka Cheryl video yake zikaanza kutumiwa kina Cindy? Mi from there ndo nitaongea because I don't sielewi.
Haya, Mali wa Kibe ulikuwa.
Mimi naweza sema hivi, Mali Safi pia saa zingine sijui anakuwa na shida gani. Wajua pale huyu Cheryl akiitwa walikuwa na solve kesi nyingine. Na watu walikuwa 28,000. Wakiendelea kuongelea ile kesi akaambiwa hata kwanza umeanikwa nini yako inasamba. Guy akiwa msana karibu akufia hapo.
Kwa hivyo ameanikwa akiwa kwa live.
Alishuka Aliambiwa over kwa watu 28K uchi yake iko nje inatembea, amevaa robe ya red, ana sijui toa bra, anajipapasa. Imagine mtu akwambia hivyo mbele ya watu 28,000, si utaishiwa power?
Na Malisafi amesema video amepata wapi?
Ati alitumiwa na mtu anonymous. Kuna huyo mtu anatumatuma kirusharusha huku. We, ni kubaya.
Ama hii story walikuwa washapata video kitambo, but walikuwa wanangoja hii moment. Mimi sielewi.
Guys, mimi nawaambia sasa hii mkitombana, ukimaliza kutombwa ama umaliza kutombana, vaa kinyasa. Juu utaamka na maneno mingi.
Lakini mi pia niko na kashida pahali nataka kusema, mniambie kama hiyo point yangu inafanya vizuri ama kama ifanyi vizuri, mko na every right ya kunikataza. Nimesikia mkisema ati mna feel Steve Nice ama Anna Benta ndio ametoa hiki kivideo. Na mimi kwa akili yangu na feel naweza sema ni mwanaume ametoa. Jua kwa nini? Wakati Cheryl alienda huko kwa ile kanti akawa amekoniwa, kila mtu akimsuta akisema ni mkora, alikuja akasisitiza na akasema anasikia vibaya zaidi ati Steve Nice anamuongelelea na anasikia vibaya sana Steve Nice akimuongelelea kulingana na ile ukaribu waliokuwa nayo kwa pamoja. Mnanipata? Sasa aliongelelea Steve Nice. Steve Nice ikamuuma akasema, oh, wewe si watu wengi wamekuongelea, mbona hukuongelea hao kina Big Daddy? Sasa inaweza kuwa alisikia vibaya ule Steve Nice akakasirika akasema, ah, wacha pia mimi nikucharaze kiboko au ndo akatoa ile video. Sijui kama mnanielewa, sababu anasema mbona Cheryl ulinisuta mimi, mbona mimi ndo peke yangu ulinionea hivyo. So it might be pia yeye alikuwa anamtandika Cheryl kiboko sababu Cheryl amemgombeza ama amemkasirikia sababu amesema yeye ni mkora.
Yo, yo,
Something like that.
Mimi ile imenikasirisha niyo mtu ameanikwa.
yo, yo.
Guys, hatuwezi mpatia Cheryl ati hiyo video itoke kwa social media, haiwezi. But tunaweza kuwa there for her emotionally. Unaona? Wewe kama Cheryl anakutrust kama rafiki, mbona muingie live mu cheers? Hiyo ndio imenika, mbona mna cheers? What are we cheering for?
Guys, kama hujanifollow ni follow. Kama hujanifinya nifinye.
Mimi unajua hiyo kucheers si kuwepo, lakini nimeona kwa FYP. Mbona mna cheers? Mna cheers nini?
Yeah, imagine. Imagine. Imagine na ni best yako. Unachia nini? Ha? Nimewaambia guys, Anabenta amerecord Steve Nice. Siku watakosana, matumbo yake iko ama mboro yake imekatwa, mtaona hapa. Mtaona kwa hii TikTok.
Na hivyo venye umesema msichana amemrecord mwanaume, nataka ujue hata yule mwanaume si mchache. Ikifika tena ni kwa umbea ule, mnasema Big Daddy, mnakosea. Ule sasa ndio baba lao. Huyo jamaa unaona vitu siku hizi anaongea, tukimjua ule jamaa kwa hivi.
Ah, huyu huyu Anabenta naye ana shida sahi. Anabenta ana shida sahi.
Ye pia yako hapo ni kama wako hapo wote basi mboko, acha nikuambie.
Ndio nasema, ndio nimekuambia Anabenta sahi hana shida because yeye amezoea maybe, but huyu ako nayo.
Itakuwa mbaya.
Ikiweza baratika tu hivi. Ria! Si hii chai tutakunywa hapa tu.
Ndio mimi nakwambia hivi, kama wasema mwanamke anarekodiwa mwanaume, hata mwanaume si fala, pia atarekodi tu msichana, haina shida, tuliona, lakini saa wenyewe watajidisgrace, like watajiaibisha.
Guys, nawaambia ukitombana umetombwa, lala na kinyasa ama ukienda kwa bafu
Hata mimi siko ubaya, mimi naogopanga na wa social media sana, siko ubaya.
hiyo maneno yenu ya mkishatombana alafu unaamka hapo bila towel unaenda kuosha makende yako kwa chuna unarudi na matako bure.
Wale wacha nipate tu advice, wacha nipate tu advice wasichana wadogo kwa The main enemy is poverty, I understand.
Wewe.
Lakini guys, niwaambie kitu. Unaona hii kubabaikia magifters, walai ndo wanakuja kuanika. I swear.
Hey.
Basi heri mimi niende ninyonge huko CB na street chat nijue ndo kazi nafanyanga juu inafanya kazi ya watu wakubwa.
Mimi heri niende
Lakini hii mambo mimi magifta, hebu hata msiani locate, wacha niuze dera na mkundu huko kwa barabara mpaka itoke moshi pa pa pa. Nimekubali. Kwani ni nini?
Mimi heri niende nikatafute wazee waheme kwa kifua yangu nipate mia mbili.
Wacha nikufe.
Lakini hii kwenda kunyonga na magifta, at the end of the day.
Nitaweka matako kwa billboard, napaka ikuma yangu lipstick na foundation na ninyoe na mohawk, nipake chemical na niweke calkit ikae namna hii shine imenona, niweke kwa billboard ni advertise. Mimi mambo na gift mimi sielewanangi na magifta. Sasa nikae peke yangu. Oh! Malaya wa kizamani, pesa ya kisasa.
Mi hizi lions hizi ziko na mashida.
Kuna mtu ameandika hapo ati next ni Sandra.
Haina shida. Mi uzuri wangu, mi huwa sianikwi, najianikaga. Na mimi ushainisikia nimetombwa na mtu wa TikTok? Mi wananitomba, unasikia wanapeleka watoto wako na time ya kurekodi. Hadi next ni Sandra. Kuanikwa is constant.
Is normal. Ndio maana nawaambia leo ni huo Cheryl, kesho hujui ni nani. Kila mtu hapa ananyonga, ni vile wewe hujulikani kwa social media.
Imagine. Hey, wacha mimi niuze dera mpaka sauti irudi kwa mkundu. As long as watu wangu walisema watanisupport, hakuna shida.
Na mkiona video yangu hapo nje, mjue nilikuwa natombwa. Ukiona video yangu nje ujue kwa natombwa, afu huyo mwenye ananitomba alinipatia pesa mzuri sana na tukafanya kama pornstar.
Guys, make sure mmenifollow. Kuna mwanaume mwingine hapa ananyonywa mboro na mwanaume. Na nyinyi ndio mko na kelele kwa hii platform.
Hebu Sandra amka, umedhani umeona yote. Sasa kuna video inatembea yenye mboro inashikwa kama gia, mwanaume mwenzako anaku Hey, yes, Sandra.
Eh? Hebu mnifollow. Mwanaume ananyonywa makende.
Sandra, hii wiki mnunue bundles.
Mwanaume unapiga magoti chini. Unapiga magoti chini unanyonya makende ya mwanaume.
Mimi hata sisemi chai tena, nimechoka.
How now? Aje sasa?
Mwanaume mgani wa Big Daddy?
Utakoma.
Aje sasa?
Nakwambia Sandra ni kubata, mimi nimetumiwa, nimechoka, tumbo inaniuma na umwa na matiti.
Ni Big Daddy ama?
Oh.
Aje sasa guys? Aje. Guys,
TikTok.
guys, wacha niangalie hii kitu vizuri.
Kwa nini mtu anajulikana TikTok?
Wapi?
Hey! Hey! Tena ni wale wenye sasa mpaka wanakuanga na mpaka matelegram ndo wanatuanikanga sisi wengine huko, twende nalo hii wiki.
Guys, ngoja.
Halo, ngoja nifungue kamera mnione nikishe celebrate mimi.
Guys, ngoja. Ngoja. Ngojeni, ngojeni niangalie.
Haya, halo, hii wiki hapa tu pa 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 pa.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni guys niangalie.
Ah, ajigijigi ipompom ankoroba hii wiki.
Unifollow guys, unifollow. Sandra, nimechoka. Nimechoka.
Oh, hii wiki ni mrefu.
Ati mwanaume anafanya hey baby. What? Hey.
Acha nikwambie mimi I'm not homophobic. Na acha nikwambie nyege ni nyege. Jamani watu watombane tu. Kama una wewe ni mwanaume unasikia kudongwa dongwa.
Sandra, nikiingia hii app nilisema mimi ni comedian, mwenyewe nawachekesha. Mambo ni mengi.
Mimi sasa nimepumzika hivi na ngoja massage. It's not easy.
Mimi unangoja massage, mimi nataka nikia jamani nguo za shule, lakini umbea itaniua.
Hamuko serious. Guys, hamuko serious na maisha wallahi. Hamuko serious na maisha. Kama ni hivi, hamuko serious na maisha ujiji. Wacha mimi nikae kwa kona yangu. Wacha nikule pole pole kidogo basi.
Lakini wewe King Masa ukifurahia furahia hivyo watu yes, si utapata imekuingia kwako.
Yes.
Hiyo nayo najua ni ya Mwiti.
Akiwa tu ni wadaku wadaku. Sasa Mwiti ametokea wapi?
Eh?
Eh?
Hiyo najua ni ya Mwiti hiyo.
Ah, nimechoka MC Chris, mimi nimechoka.
MC anakupigia.
Huyo jamaa amenibuli ya kutosha.
Hey, MC uko nayo nitumie nikitoa sasa nikitoa mtu mwingine.
Ah, niko live. Niko live, nimechoka MC Chris. MC Chris, mimi nimechoka. Wacha.
Hai, mwenye anafaa kumwaga kama amwage ndio tunajua mimi ndio kusema na mwaga na evidence. Nakupatia masaa kidogo, kama utakuwa umemwaga ndugu yangu itakuwa mbaya. Mimi namwaga mimi mwenyewe. Ha? Hati ngoja tuna karanga karanga itatoka lini?
Guys, I'm sweating. I'm sweating.
Wiki ni mrefu.
Guys, hii wiki sijui mnaanzia wapi na mwende wapi guys. Yaani ile kimbikimbi mko nayo hapa mbele. Hii kimbikimbi naona hii kimbikimbi hii. Hii kimbikimbi naona hapa mbele. Hii kimbikimbi hii.
Wacha tuanikane. Tuanikane sisi wote alafu tukose jina. Sasa hakuna mwenye mzuri hapa. Si ndivyo?
Guys, mimi nimesweat.
Ama tunauzanga hizi mavideo na tujue.
Guys, mimi nimesweat wallahi. So guys, mi hamkunifanyia Cheryl post.
Lakini mimi nilikuwa nasema unajua hiyo video nilitumiwa jana mwanaume nikaiwatch nikachanganikiwa.
Pole sana.
Alafu kidogo napata unaongelea nachoka. Kumbe pia imesambaa.
Mwiti unataka kupanda kufanya nini? Mali wa Mwiti anataka kupanda, nimpandishe.
Wacha mimi nizimeka nilitoa video nani? Mi niliona video jana iko niongelelee kidogo kidogo nasikia wewe unaongelelea. Kwani imesambaa kila mtu anayo?
Ni mbaya.
Ai.
Ni mbaya.
So everybody has it.
Guys, guys, don't feel guilty.
Okay, basi chai hiyo. Kama kila mtu anayo.
Don't feel Ngoja. Guys, don't feel guilty.
If you know you are not the victim, don't even feel guilty. Are we together?
We are together.
Are we together? Chai ni chai na tutakunywa mpaka mchoke. Ya watu mko tu na mdomo hivi na mapua zenyu zinakaa kama ya usote.
Na sipeane hiyo chai.
Mnakunywa chai za watu.
Mimi naona kumbe kila mtu ana hiyo video.
Eh?
Nimesikia ukiongelea niko zile pia una video.
Ah.
Basi inamaanisha imesambaa. Kama umefikiwa nayo na wewe si the big
Ta tadadan, tidadan, tang tadan, ting tang, tadadan, tadan, ting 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 tang ting ting tadan, tidan, tang tidan, ting ta ta tidan. Mwiti, platform ni yangu, yako unakunywanga chai upandishangi watu. Tap tap the screen. Sawa sawa. Tap tap the screen hapo. Guys, when you are guilty or when you are not guilty, if you know that it's not you, it's not someone, me I don't care about that. Chai ikifika hapa tutakunywa. Yes. Mwiti, upandishangi mtu kwa platform yako wakati uko serious. So, mimi nimechoka. Unasema aje?
Mtu ananipigia.
Umeandika?
Kumeendaje? Kumeendaje? Kuna watu hapa wananipigia naletewa stock.
Ati jua najua lazima uandike na capital letter ati jua najua hakuna kitu.
Ako wapi? Nani ni nini inaende? Nani kumeendaje?
Ah, no, Mwiti ako guilty kwa comment section.
Anaandika nini?
Anajua hakuna kitu. Hakuna kitu.
Mama ni
Mwiti, tap tap the screen hapo ukikunywa hiyo chai. Tap tap the screen. Sawa? Are we together? Juu mi hakuna kenye unanisaidia nayo kwa maisha.
We mpandishe.
So,
Mpandishe tu. Si tumetoka kupandisha nani Sandra?
No,
Tukaongea ongea mambo ya moja mbili.
mi siwezi mpandisha. Maybe moderators, if you can do that job, you can do that job because I'm allergic to that nini accept.
Why? What's wrong with you and Mwiti? Nini nakuanga mbaya kati yenu wawili? Because you are my friend, he is my friend. Nyinyi wote.
No, mi sina problem na hiyo nyang'au. So moderators, huu mpandishe.
Nyang'au.
Ya chai ni yangu na mimi ndo nilirecord. Mnaacha kujifanya. Kwa hiyo video hakuna kitu nimefanya, niko uchi, mimi ndo nimeshika mboro. Kwa hiyo video kwanza guys, nawapostia Twitter yangu, endeni Twitter yangu, mtaongoja sana.
Mwiti.
Yani mimi na ni beshte yangu alirecord.
Ni gani? Ni gani?
Ni mimi na nilikuwa kwa live yangu, ni mimi ndo nilirecord.
Oh.
Kuna kitu nimefanya kwa hiyo video, niko uchi, mimi ndo nimeshika mboro.
Kuna hiyo yenye nasikia ya kunyonya mboro ya kupiga magoti ndio pia mimi nadai. Mimi najua ile
Okay, haya. Haya, mimi naenda kwanza nawapostia hiyo Twitter yangu, kwa Twitter yangu kwanza, jioni mimi ndo nilirecord.
hey!
Enda kwa Twitter yangu na post hiyo chai guys. Na nawapostia Prince Mwiti.
Tuambie jina ya Twitter, jina ya Twitter.
Prince Mwiti iko na blue tick.
Ehe.
Guys, alafu mrudi hapo mniambie nilifanya nini? Kwani kwanza kuna kitu naficha. Mtaongoja sana ati ulikuwa na MC Chris anakuja hapa ati nilikuwa na nibuli ati amenibuli, nimekubuli wapi? Utangoja sana MC Chris uchoke ngo.
Una address na MC Chris amefanya nini?
Sasa amekuja hapa ati ni Mwiti atakuja nini nini. Utangoja nenda kujipost.
Mimi venye umerespect ngoja we mali ya kibe, hebu ngoja kwanza.
Acha kumshukisha.
Venye umerespect gifters wako, ukiona mtu anawachamba unawasukisha. So go fuck yourself, go open your platform, do those bullshit.
Ai.
Okay? MC Chris is my friend, hajakuja kwa hii platform. So go post yourself, enda kwa TikTok yako, fungua live, ambia watu jina za hizo matakataka zako, utengeneze pesa na huko. Umbwa wewe.
Aya, aya.
Ala.
Na nikuulize, nataka kukuuliza kitu.
I don't give a fuck about you.
Udaku lazima ituue.
Thanks, mambo.
Ita kwanza mimi. Ngoja nifungue kamera muone vile nakuanga mrembo nikiwa mbea. Wait. So this is what I want to ask you. Kuna yenye umesema ya kunyonya, juu mimi niko nayo ni ya kushikashika mrija. Hiyo gia, si ulisikia hadi nikiexplain. Hiyo ya kunyonya ndo nataka unitumie. Ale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 . Nyatiwa nyado. Mimi nataka tu chai.
Guys, mimi nawaambia, the guys, mimi nawaambia hakuna mwenye anaweza addressiwa kwa platform yangu kama MC Chris cause me hatujai kusana na for what?
Mimi hiyo ndo inaniweka mjini. Hmm?
Ashuke huko chini aende afungue platform yake amcharaze huko na huko platform yake huko. Me, I don't like double standard bana.
Twende nalo. Let's go.
Ha?
Nikuulize yako na yangu ni same, mama nikutumie huko.
Hiyo kitu inakusumbua wallahi.
Si mimi nataka kunyonya kupiga magoti jamani.
Sasa kuna kama mwanaume amenishinda hapo kwa kunyonya jamani.
Guys, kila wiki mko Mombasani, kila wiki mko Malindi, kila wiki mko Diani. Mtajua nini iliwaletanga inawapelekanga Diani na Malindi. Yeah, ipo siku nakuja.
Mimi nimeshazoea wasichana wa kinyonga.
Aya, bas, mambo.
Mimi wanaume wa kinyonga inanikalia weird. Tena mwanaume mwenzako.
Guys, eh,
Mwanaume mwenzako akikunyonga, sina kasi anaweza kunyonga. Unajua kuna wanaume ni ngumu.
unaanza aje kunyonya bora ya mwanaume? How sasa?
Eh?
Na ni aje sasa?
Hapo kwa kunyonya itabidi nitumie video nionekana nishinda kwa hiyo ubora.
Guys, unaanzaje kupiga magoti yako chini na unanyonya mboro ya mtu?
Uwe ubunifu.
Mimi sijataja jina ya mtu but unatoa hiyo audacity wapi? Eh?
Ni nani, kwani kuna kitu imetokezea yenye nimepitwa?
Ah, mimi sijaona hiyo kunyonya mboro, mimi sitadanganya.
Kuna kitu imetokelezea. Nyinyi mnapenda
Isunitumie haki. Ya kunyonya ni gani?
We mali ya
nyinyi mnapenda za ovyo. Eh, ati
kwani kuna udaku umenipita na sipitwangi, nani ananyonya mboro?
Ndio najua mimi hapo hapo sasa ndugu yangu. Hapo.
Udaku ziko mingi.
Mwanaume na mwanaume ama mwanaume na de, nani ananyonya mboro?
Ni mwanaume na mwanaume tu.
Last time I only checked ni mimi tu nilipigia mboro magoti nikanyonya.
Wana
Eh, na
Kuna
sasa
unajua hadi kunyonya.
mwingine amepiga magoti?
kuna zingine victim. Guys, mnifollow kama hujanifollow. Follow my guest.
Okay.
Kama hujanifollow ni follow guys.
Ah, mimi ya kunyonya sijaona guys, but kuna yenye nimeona. Sasa mimi sielewi kama ni the same. Lakini ya mwanaume kunyonya mwanaume mwenzake, naomba tu unitumie. Umesema hadi ako na mafudhi.
Guys, that's not fair. Hata hajanyoa fudhi.
Ha? Na akienda nazo kwa meno kama sukuma, that's not good. Hiyo inaweza kuua police case.
Ni mbaya.
Ai.
Ni mbaya.
Tuwekeni chai vizuri, lakini hii vitu zenye watu wanafanya kwa
Eh, wacha kutupea nusu nusu pia wewe. Mimi yangu inaonekana sika
Eh,
chini ya
nikiona.
nusu nusu lazima ikuwe na ladha.
maji,
Hakuna venye utatolewa chai saa hizi zote. Sawa?
Lipua.
but people are doing very strange stuff.
Mimi ningekuwa nishapea watu nisema 411. Lipua yote. Hala.
Kuna venye mtashinda mkikunywa chai za watu hapa na nyinyi mnajifanya ati nyinyi ni maJesus Iscariot, Jesus sijui what.
Pea tu watu chai. Akimio chai inanichoma manze.
Eh? Nyinyi ndio mnajifanya hapa, nyinyi
Iko na evidence King Master.
Eh.
ndio mnajifanya hapa ati nyinyi ndio maJesus Iscariot. For what?
Kuna video.
Ai, wewe pia hata ukupei chai pia wewe. Ah, Kings unitumie basi.
Snow White, usijaribu kunipigia simu saa hii umeniona live. Don't call me, I'll block your ass.
Prince Mwiti ati nasikia yenye ati inasemekana ni ile ati mtu ananyonya mwingine mboro ati mwanaume. Mimi siona video kama hiyo.
Mbona wanasema ni MC Chris na MC atako hapa kwa comments?
Ah, no, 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 no.
Kuna shida mahali. Aki wewe King
Hapana.
Sidhani MC Chris hawezi fanya vitu kama hizo.
Master. So unitumie tu basi nione.
Maybe Mwiti naweza kubali.
Guys, guys, mkae mkijua ni hivyo. Wanaume, hebu mchange hizi tabia za ujinga.
Hapana, kuna kuchange, tupe tu chai kama basi ni hivyo.
Kwani hizi kwani ngoja mali wa kibe.
Hiyo yenye unasema si yenye mimi nimeona.
Kwani hizi utamu zote za wanawake walipewa? Amuonangi hizi vitu?
Mi hebu nitumie tu hiyo video. Mimi naweza hata faint. Mimi nakuwa na shida ya kunosebleed. Mimi nitumie. Unajua sasa hivi niko hapa siwezi hata kupumua.
Guys, hizi utamu mnaona hapa nje tena mnafanya vitu za Ai,
Ah, wewe tu peana tu. Ai, hiyo yenye Mwiti amepost si yenye huyo anasema.
ah, wachana na hiyo takataka, wachana na huyo, wachana na huyo.
Ai, hapana, hatuwezi. Hebu acha nikuseme. Nitumie basi, acha nitoe nini hiyo video.
Anyway, Pesh mambo.
Niko poa, hata mimi nitumie hizo vitu wenyewe, hata mimi niko nyuma. But anyway, hizi mamboro pia zimenichokesha. So saizi kila mtu ni mamboro mamboro kwenye mamboro.
Ah, iko hivi. Pesh, sikia nikwambie kitu.
Eh?
Pesh, kuna kitu yenye mimi inaniwasha, nitasema tu ukweli.
Eh.
Ile video yenye Mwiti ameenda kupost huko na yenye huwa anaongelelea hazifanani.
Ni yeye ananyonya ama ni yeye ananyonyana? Unajua mimi sijui, nimesikia hii kitu nimechukulia katikati.
Hapana, there are two different videos. So, hii yenye huyu sasa anasema yake ndio mwecheche. Si unisaidie hiyo video ndugu yangu. Hapa ni kusaidiana ndugu yangu.
Nitumie na hapo kwa inbox. Nimekuona ameniandika kwa inbox. Nitumie kama uko nayo. Mwenye ameniandikia hapo juu nimeona imepop. Na ananyonya na nani?
Besti, hivi ndo tutaishi kweli? Kweli.
Mali ya kibe nani Mwiti ananyonya ama ananyonywa?
Pressure yangu imepanda. Sasa sielewi yenye mimi nilikuwa nasema na Daniel ndo Mwiti sijui amepost. Hii yenye huyu anasema ni mwecheche na hataki kutuambia. Si unisaidie.
King, tutolee chai nawe haraka haraka tukunywe. Leo ni Sunday.
Hakuna chai watu wanatoanga pole pole. Hakunanga chai haraka. Wachana na hiyo wenye mpitia post. Wachana na hiyo.
Ati mali siwe ni mbea na wewe unafanya nini hapa? Wauza kuma au?
Wachana na hiyo.
Sisi wote ni wambea.
Wanasema ati ni Tizian, hiyo nayo ni uongo.
Ndio maana tuko hapa saa hii. Ah ah. Wewe unafanya nini hapa?
Wanasema ni Tizian, lakini watu wanafanya vitu vikali vikali chini ya maji. Mme notice?
We.
Ati video ni hiyo moja tu, hakuna ingine.
Eh, mbaya mbaya.
Ai.
Nakuambia Pesh, Pesh, unaona hii, unaona kwa hii TikTok ile usherati yenye watu wanafanya kwa hii TikTok
Eh? Eh. We,
ni mbaya.
ni pesa ama wanatafuta watu wanaonyonya mpaka makende.
Na nimewaambia
Chape.
nilikuwa nawaambia hapa Pesh, nilikuwa naambia hawa watu wangu hapa, guys, ukienda kutombwa ama umeenda kutombana, ukimaliza kutombana vaa kinyasa, ama ukienda kuosha makende yako. It's not a joke.
Ulale nacho.
It's not a joke. It's not a joke by the way. Na ukienda kuosha makende yako, osha makende kama at least umefunga towel unaenda. Utakuwa unang'wenyo matako yako kama unaenda, lakini huyu mtu ako karibu anakurecord. Then ukirudi hivi tena unarudi ni makende huku kama inarekodiwa.
Hebu ngoja nitoe simu yangu nione ni text huyu.
Guys, hebu mkuwe serious na maisha.
What the fuck?
Mkuwe serious. Cause hii kitu imekuwa guys, usherati yenye nyinyi mnafanya kwa hii TikTok.
Damn. I hope una record Rayo.
Watu wenye si I don't even believe, watu wenye tata they are so innocent, watu wenye hata waongeangi, some people, watu pia wako na kierere na mali safi na nani.
But sasa nikwambie King Master, mtu mwenye anakurecord, mtu mko kwa relationship na amefanya mapenzi na amekurecord akuweke hiyo kitu, anakuanga amekuweke hiyo kitu ya kukublackmail, unaona, akuweke under his own hands, like huwezi jitoa pale. Ukimwambia maybe nataka kumove on life yangu, anakutishia na kuanika na kuanika, so wewe unakuwa pale kama nini, kama slave. So sioni kwa nini kama mnafanya hizo vitu, mtu anakurecord akijua vizuri atakuja kuiexpose baadaye mkikosana. That's a weak person, unaona. So hata afadhali mimi, afadhali mtu aniexpose kuliko kuni blackmail ama kuniweka in a situation like siwezi nikakuwa free, siwezi kujiexpress.
Guys, finya plus unifollow kama
Maswali saa hii hakuna kupendana yenye iko hapa kwa hii TikTok ati ni real, itakuwa kama biashara. Tukifanya ngono tunarekodiana au?
Ni mbaya.
Sasa hizi mapenzi ya TikTok, hata afadhali mtu adate mtu mwenye yuko kwa hii app we.
Hey,
Exactly, sababu nimeona ni siku zuri.
guys, kwa hii TikTok sahii, si kwa hii TikTok. Mi nawambia, mi I'm telling you something truth guys. We, wewe, we
Nikuulize, ama hizo video huwa zinauzwa? Mnisaidie hapa.
unapata no hizo videos si watu wana earn, si watu wengine wako na Telegram zao hapa wana earn pesa, wanauza.
Oh, inauzwa.
These people are selling nudes here.
But hizo ni vitu za kawaida nani, hizo vitu watu wanafanya kama if you are with your person you na mko world ama you do such things. Hizi si vitu za ati ni new new.
Exactly.
Hizi ni vitu watu wanajirekodi, wanaangalia mkiwa mbali, muna badala ya kushinda mkinyonga nyonga mkichapachapa vinembe, mtu akishikashika mboro unamwambia chukua hizo mavideo, mi niko busy, I don't have time.
Eh.
Like these are normal stuffs guys.
Kuna mtu anasema ati hadi fulu zake ziko zangu, nilikuwa nafanya kazi kwa strip na CB. Nimepanua kuma kutoka kwa hii ng'ambo hadi ile ng'ambo ingine, na dildo kubwa unaweza pika nayo ugali na ukoroge nayo maharagwe. Tunaelewana? Si ati nilienda nikafanya na mtu ati ile ya love. That's why I'm asking.
Mwenye ananiambia nyamaza niende nikanyoe. Sasa wacha nikuelimishe. Kuna wanaume wanapenda kuma zenye ziko na msitu. Hebu acha tu nisomea wa watu.
Alafu
Kuna watu wanapenda Karura Forest, kuna wenye wanapenda ile umenyoa kama kipara. So kama mwanaume wako ajui, wewe hujui wako ajui, wewe hujui mwanaume wako anapenda nini, you are so uneducated. Unaona, mwanaume wako akikwambia nataka bush, ile anatafuta mpaka kinembe maliko, unamwekea bush. Akikwambia nisongee musudu ama nishikie rasta pale, unamwekea hivyo.
atumosodo.
So
Wachani nifungue mnione guys.
people love different pussies. It depends mtu wako anataka pussy gani. Wachani kukuwa wajinga. Uko hapo unakisema sijui wewe sijui kanyoe. Mtu wangu alikuwa anapenda manywele. Unataka nifanye nini? Kasia nyinyi.
King Master unisaidie na hiyo yenye wananyonyako mboro nione kama huyu mwanaume amenishinda.
Nyinyi hamko exposed. You're not exposed.
Ninyonye hiyo mboro. Unajua inanisumbua for real. Are you my friend? Nitumie nione vile huyu mwanaume ananyonya, nitoe skills hapo. This is between life and death, my friend. Enye mi nimeona tu ni ile imechapwa hiyo kitu lakini ilikuwa imesimama aol.
Manguo kwa aje.
Ilikuwa imesimama tu hivi akiwa babu. Na unajua sasa hiyo mkono pia ni ngumu juu ni ya mwanaume mwenzake.
Guys,
Hiyo inatoa mpaka ile scrotum. Nilifanya biology ile orgasm. Kutetemeka ile kifafa ile. He, hiyo inakuachia mpaka alama alama juu ni mkono ya mwanaume. He, hii ni police case. Hii TikTok
Guys, kunyonga si mbaya but unapatanga kina nani wananyonga nayo.
ni mzuri.
Guys, kunyonga watu wanaweza nyonga. These things are normal things that people are doing in real life. Unaona? Watu wanafanya kulingana na long distance relationship, lakini ina depend unapatana na nani.
Mimi hata ufanye nini?
Ama unapatana na
Nakuja hadi
Alafu kunyonga ni healthy.
makasirani.
usiku, lazima unisaidie na hiyo video.
Afadhali kunyonga kimasa kuliko mwanamke kwenda kudinywa dinywa nje na watu different, unaona? So afadhali unyonge na mtu wako kuliko kwenda kupea peana kuma huko barabarani nini na eh,
Pesh. Unajua sasa pali tumefikia. Sasa wanaume wananyonga wenyewe kwa wenyewe, like mwanaume mwingine ndiye ameshika mrija mwanaume mwingine anamgonga gonga hadi akuje, na unasikia paka wananyonyana.
that's gross, that's gross. Hiyo ndio dunia inaisha kabisa.
Aki tusaidie na hiyo video. Enye niko nayo mimi sijaona hapo kwa kunyonyana, ama mimi sijaiwatch yote, juu pia mimi nakuwa na haraka haraka.
Lakini watu wanafanya vitu hapa chini ya maji, vitu vikali vikali, nakwambia hata mi nashtuka. We.
Mali safi Okoth Madiaba. Jana wewe ndio ulileta chai ya Shirili ukachangia ukacheka. Mliachana na bibi yako. Kuna mtu atanasa bibi yako. Emi America, umefika?
Ama dunia imeisha. Eh,
Emi America, umefika ama
mimi najua nakupigia tu simu, lazima unitumie huyu mtu ananyonya mrija. Inaniwasha.
Nimefika wapi?
Niko London sahi. Umefika huku?
Tulikuwa tunafika wapi?
Nimekuuliza umefika juu mimi niko London sahi. Umefika huku London?
Sijafika bado.
Eh, ni sawa, mimi niko fiti.
Niko njiani.
Niko fiti.
Niko njiani.
Au uko njiani? Haya, kuja au.
Pes Musau. Sema kunyonga lazima.
Ah, kunyonga ni healthy. Mimi sikuwa nanyonga by the way before ninge hii app, ni kama pia hii app iko na devil, I swear. Mimi sikuwa, I was that good girl. Saizi mimi nimekuwa pro.
Hey,
Yeah, alafu ni kama ni healthy. I find it's not bad, guys. For real, for real.
it's not.
TikTok iko na udevo. Illuminati.
Pesa amesema tunyoe mosodo.
Ah, hata mkitaka kuweka dreadlocks ina depend na mtu wako anataka nini.
Ni ukweli.
Akitaka unyoe ikae upara, unamnyolea inakaa upara.
Mi nilikuwa nashangaa kwa nini watu wanakuambia unyoe. Kwani hawajai jua kuwa unafanya kitu mwanaume wako anataka?
Mimi niliambiwa nisinyoe and I don't even shame. You cannot shame the shameless, guys. You cannot shame the shameless. Niliambiwa nisinyoe.
Kunyoa sio ya kila mtu, guys.
Niliambiwa ninyoe kidogo nibakishe ile yenye inagusagusa, inachoma choma. Na nikafanya hivyo. Mimi you cannot shame the shameless. I swear. Ye? Nilikuwa nifanyeje? Nilikuwa ninyole mtu na hataki ikinyolewa.
Si unajua watu wetu wa Kenya wamezoea eti lazima unyoe. Hiyo kitu sio lazima unyoe, inategemea na mwenye anaikula anaitaka vipi.
Yeah.
Eh. Akitaka forest na wewe umenyoa, sasa ataenjoy aje? Eh?
Haya, guys,
But what I know is
Kuna wale wanataka kuona hiyo forest ndo inawaturn on. Sasa wewe ushanyoa itakuwaje?
Ita mwingine mwenye hata kupigia kelele.
Ah, ananipigia kelele. Ah, huyu dada mimi simuelewi. Mara sijui oh, tunaongea inbox, mali safi, kolo. Hizo ni too much information. Enda straight to the fucking point.
Sandra,
Hapo sasa.
so these people walikuwa wanajua kitu wanachokifanya, kwa sababu haiwezekani Malisafi amekaa kwenye live yake afu after all anakuja kupanda nani? Anakuja kupanda Steve. Steve kapanda pale, imefika muda kidogo tu amepandishwa Shell, afu baada ya muda Malisafi anakuja kusema kuna video zimevujishwa za nani, za nani, za Shell, amevaa hivi, amevaa hivi. Steve anaanza kucheka, anafurahia, anafurahia, anasema ehe. Tena live yake ya jana jioni anasema ulikuwa unataka mimi nionekane mbaya, kwamba mimi nimekuongelea vibaya. Mwisho wa siku Mungu ni nani? Mungu kakugeuzia kibao, wewe ndo una trend.
Hapo hiyo point basi kuna kitu.
See,
Kumaanisha Steve alikuwa anataka ile story yake iishe, tuendelee na ya she.
exactly,
Wacha nasikia lazima.
yeah. Na hajaomba msamaha, hajaomba msamaha for doing that, kwa sababu that was wrong.
Okay.
Yani alikosea kabisa mwanzoni, kwa sababu yani kwa nini alienda kumnini kumwongelea Sherry kwamba amecon watu na Sherry of course, hata kama amefanya hivyo, those guys are friends. Kwa nini amwongelee hivyo? Hajamuomba msamaha. Alafu mwisho wa siku alichokasirika zaidi Steve, nimekuja kugundua aliongelea kwamba amekuwa blocked na nani? Na Cheryl. Na Steve kinamuuma sana akiwa blocked na Cheryl, ndio maana akaanza kunini Kutoa hizo video.
Wacha niwaambie kile kiko kwa roho yangu. Steve anapenda Cheryl. Steve unajua anapenda Nikwambie kitu.
Exactly.
Ushaona wale watu wanapenda attention. Steve anajua akiwa na Anabenta ata trend. But hakuna mapenzi pale.
Yani pale hamna mapenzi, ila kwenye yale mapenzi nilichogundua
Siwezi kuwa na mtu wangu hawezi nipeleka vacation asubuhi, mchana, usiku niko naye live. Mimi kwanza nipeleka vacation na mtu napenda.
Na anataka kubishana live.
Inasemekana alijilipia.
Yani live anataka kubishana tu, hamna cha maana, anataka kubishana tu kuanzia mchana mpaka usiku, kubishana kubishana. Ila pale nani huyo Steve is there for fame, alafu Hana is there for proving a point. Watu wanasema he there for money, like she there for money, lakini she there to prove a point kwamba na mimi jamani, na mimi na mimi na mimi na mimi. Ila Steve yupo pale kwa ajili ya fame, anapenda kuongelewa yule kaka, yani anapenda attention. Kwanza anafurahi, yani attention yote ikiwa kwake anafurahi, anafurahi, yani anasema bring it on, bring it on, yani that guy anapenda sana attention. Ila ana kitakachomkuta, Mungu amsaidie, tumwombee kwa Mungu za maombolezo, kwa sababu something is coming and it's very fishy. Mwanaume aweze akakaa hapa aanze kusifia eti kwamba anajilipia kila kitu mwenyewe, anajilipia kodi, anajilipia nini.
Naomba msikie hii kitu. Unajua, wacha niwaambie guys, I'm a very loud woman. Mnajua loud woman, I'm very loud. Yaani mimi kwa nyumba yangu, mimi ndo wana mimi yani wanaume nimedate. Sijai date mwanaume. Mimi sipendi wanaume vierere, manake mimi niko na kierere. Mimi sipendi wanaume vierere. Yani sipendi mwanaume anaongea kunishinda because mwanaume ambaye anaongea kunishinda kesho atakuja tutachambana, atanianika. Huo ni kidadi. Yaani Mungu asiwahi, nawaombea wasichana mko kwa hii live. Mungu awabariki msiwahi date wanaume wa kuongea sana. Because you need to ask God. Ukipata mwanaume anaongea sana, akikudate, uliza Mungu nilikosea wapi because it's not normal.
Yule baba anaongea jamani.
Anaje ipata wanaume silent, wanaume wake wote. So nataka msikie hii, si recording ya mtu, ni inaitwaje hizi? Guys poleni, niko under vitu vyangu so maneno isipotoka vizuri munielewe. Ni hizi video za ni tu yani kitu iko kwa imepata kwa FYP nikapost jana kwa status yangu na ina reflect na hii. Naona nafanya Samira alifanyiana. Sasa hii inakuja mara 7. Si tuko hapa. Unajua mimi naongea kitu mimi nakuwa na maono. Mimi naweza piga mganga sasa nikauliza what's going on, ataniambia.
Tutanyamazisha yule dem.
Matter how hard you want to punish me.
Yeah. Ngoja musikie.
Oh God, no matter how hard you want to punish me, please never punish me by giving me a man that is everywhere you go, just like MTN.
No.
If you go there, like, oh, yeah, I'm happy. Yeah. Oh, imagine. Imagine. No, please.
Me, I don't like loud men. And then let me tell you something.
Of course.
You see, if the deal is too good, think twice. Guys, the enemy is poverty. But sometimes unaangalia unasema, kama hapa ndo nikifanya hivi umaskini utaisha. Si kila kitu unajiingiza because unataka kupigania poverty. I swear. Akiamu guys, mimi nitawaambia kitu siku moja kuna watu mpaka leo marafiki zangu wananiambiaga, kuna marafiki zangu nilipoteza hiyo time, waliniambia sina akili. Ushailetewa deal hivi kwa meza yako hivi. Unajua nikishafanya hii kitu moja tu hivi, kuanzia kesho mimi sio Sandra, mnanijua. Lakini unaangalia kesho. Okay, kesho je? Alafu nikaona tu nibaki naka kazee kangu. Haki ya Mungu. Azeeke tukae kwa nyumba tukule inaitwangaje? Pension. Tule pension. I swear pesa za uzee. Haki ya Mungu. Saa zingine when the deal is too good. Alafu cha niambie kitu guys, soft life zote.
Lazima ziko na matatizo. Hakuna soft life ambayo ni just soft life. Even the people who post that they are living good life, wakizima wanalia. Uone watu wako Dubai wengine wanakula mavi ndio waonesha. Me, I'm telling you the truth. I swear guys. Kulikuwa na mzungu. Sijui kama Amara ashapata hiyo story. Laura anajua hiyo story. Mpaka leo ushaketi sometimes ukiwa under the influence ya alcohol unasema I wish I did it, but unaangalia tomorrow. Guys, mimi ni mwenda wazimu, but there are things I cannot do just because of poverty. Kuolewa na mzungu mzee is normal. Si mimi si wa kwanza na mimi si wa mwisho. But kuna offer unapatiwa mwenyewe unaketi unasema hey, hata kama ni kupiga ku run from poverty I can't. Guys, kulikuwa na mzungu. Hata si mzungu, ni Waarabu. Unajua Waarabu? Kuna Mwarabu hapa Germany. I think nikisema hiyo story kuna Wajerumani, kuna watu wanajua huyu Mwarabu. Mimi unajua napenda kwenda shisha. Nilikuwa na best yangu Mlebanese. Kama kuna dem kwa anaingia live kitambo na yeye. Alikuwa mnafikiri ni mzungu but hakuwa mzungu, alikuwa Mlebanese. Mnamkumbuka? Hiyo time ya Chira before akufe. Kuna dem nilikuwa natembea naye, tulikuwa wawili. Nilikuwa sitembei na Wakenya mimi. Nilikuwa natembea na dem mwingine mweupe kama mzungu. Sijui kama mnamkumbuka. You remember her? Huyo dem alikuwa akinionyesha mitaa. Huyo dem adeal na Waafrika, ana deal na wazungu, ana deal hizi vitu. Huyo dem anaweza fanya anything for money. Hata kutombwa na umbwa anaweza. So siku moja akanipeleka kasino. Kuna kasino karibu na Kudamm. Okay? Huyo mwenye hiyo kasino sasa ni Mwarabu, si mzungu, ni Mwarabu. Kuna hiyo, au unajua kasino hapo ndani watu wanacheza zile ma tu, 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 ma game. Lakini ukishuka stairs ndio vitu vinafanyika. Si hata strip club, ile ni more than strip. Guys, mimi nimeona vitu lakini pale niliona pale ndo I think tangu hiyo siku ndo nikakuwa mwenda wazimu. Vituko, yani unadinywa mpaka na vitu, yani mpaka unasema Mungu kama hii ni umaskini sitaki, yani sitaki. Na hiyo ndo time mpaka udem after hiyo story ndo nikacha kuongea naye. So huyu dem alinipeleka pale, alikuwa ashaongea na ule boss kwamba kuniuza. Unaona hii unapenda, acha nifuate rafiki yangu. Nataka soft life. Nataka pombe. Sometimes msijipeleke vierere, mtabakwa. Mtakufa guys, I swear. Kierere changu kilinipeleka huko. Kutoka pale ni Mungu alinisaidia. Nikaingia na huyo dada. Wanaongea pete pete, hiyo lugha wanaongea mimi sielewi. Alafu hata mimi nilikuwa sijui hata Kijerumani. Nilikuwa hata wacha sasa at least nasikia kidogo. Nilikuwa sisikii hata lolote. Nikafika hapo chini guys, kenye niliona hapo chini. Huyo Muhindi. Si Mwarabu, si ni Muhindi because ni wale, yani si mzungu. Unajua mimi najua wazungu. Huyu hata kuwa mzungu. Aliliingiza kwa ofisi yake. Guys, ushafunguliwa kabati hivi. Anakuambia ukifanya hii na hii unatoka na hizi pesa zote. Ushaangalia ukafikiria maisha yenu, umaskini wenu. Nikajua hapa kwa leo nikitoka hapa yule mzungu mzee namuacha na focus na life. Lakini guys, whatever ningefanya hicho kitu, I think hata sasa ingekuwa nimekufa. So mimi nawaambia, when the deal is good, think twice. I swear to God. Pesa ni nzuri lakini pia pesa ni shetani. Hai. Money is not everything. Money is something. Lakini pesa inaweza fanya hata rafiki yako akakubetray. I swear. Amuonagi watu mtu anatombwa na bwana sister yake because of money. Pesa ni mbaya. Yani oh guys, tangu amsikiangi kila siku nikiingia live nasema mimi namheshimu bwanangu, ana uzee wake namheshimu, haki ya Mungu. Because huyu mzungu kuna vitu anifanyii na ananisupport. Na kuna vitu ambazo kule nje kwa street ningefanyiwa. Sasa singekuwa hivi, hata I think ningekuwa ushaona wale wasichana wanaingia live, mtu anatoa mpaka nguo na I think ningekuwa hiyo stage. Yeah, muangalie pia mnatembea na marafiki aina gani. Si kila rafiki ni rafiki. Wengine watawaingiza kwa matatizo. Kama jana baby. Hiyo kasino. Haki ya Mungu one day nitakuja kujipeleka kwa hiyo kasino. Nifike. Nifike nicheze. Unajua mimi sometimes mimi nacheza, naendaga kasino kucheza. So nitaenda kucheza. Sijui kama Muhindi bado yuko.
Na sasa ushachanuka Sandra.
Yeah, Naweza enda nikacheza, nikaenda hapo na kama 200 yangu. Nijivai pia mimi nimeenda kucheza. Nimwangalie nimwambie. I think ule, alafu I was so naive. Nilikuwa mdogo. Alafu nilikuwa rafiki yangu ananiambia, kwa nini ukae na mzungumzie kwa nyumba and unaweza tafuta pesa kivyako? Nikaona okay, nitafuta pesa kivyangu. Kama pesa inatafuta hivi. Guys, heri ni tombo. Heri ni tombo na my boyfriend for fun. Nikimwambia mtu ataacha. Kuliko uende ukatombwe. Kuna dem hapa TikTok. Sitamtaja jina lakini alidate. Nikiwapatia hint mtajua. Kuna TikToker mkubwa Mombasa alidate kijana mdogo.
Sandra. Tushajua, endelea.
Mbona mnielewi? Alikuja akadate TikToker mdogo. Wakaachana. Wote TikToker mdogo akaenda kadate mtu hawakuwahi meet but walidate. Na mtu alidate naye ni mtu ako hii Germany. Ashaitangazwa mpaka kwa newspaper, ashaitobwa na mbwa. Iko mpaka kwa newspaper. Naweza watafutia kwa simu nionyeshe. Mimi unajua nakuwa na evidence. Because of money. Nakwambia guys, it's not easy. I swear. Mimi sijataja. Mimi nimesema tu. Mimi nimetaja mtu. Mimi sijataja mtu. Mimi nimesema tu hivi 1 plus 1 is 2. Wewe ukitaka kuweka 14 utajua mwenyewe. Mimi nimeongea. Wewe kama unajua ulika kwa newspaper, mimi ni sikuwepo. Mimi sijakutaja. Na kama umekasirika nipeleke kwa DCI. Mimi ushafunguka nishamaliza statement. Kwa hiyo niwatafutie hiyo evidence. Acha niwatafutie, unajua. Eh! Ah, nyi watu wacha niwaambie. Mimi sasa unajua mimi jana nimetobwa, nimetolewa manywele hapa nyuma, tolewa manywele hapa nyuma, nifanye nifungue hizi nywele because it's not easy. Sasa sijui nifanye nini, sina maisha mengi.
Aki Sandra, it is not easy.
Yeah, unajua ukitomba na watu maskini wao wanakutomba kisawasawa ndio usiwaache because watakupatia nini? The only thing they can give you is mboro. Sasa hiyo wamening'oa nywele, mimi naona nikanyoe nywele, maana huku nywele wamenikata. Jamani sasa nitaishi vipi? Maliza story. Kuja na baba yako akatombe kwa hiyo kasino amalize story. I'm traumatized. I'm depressed. I'm not okay. Uwe! Mwambie babako aende kwa hiyo kasino nitapatia location, akatombwe. Alafu aje afunguke client. Siwezi. Huyo muhindi aweza kuwa yuko TikTok. Nataka kesho aje anitombe na chura. Bwanangu atasema nilimjuaje? Kwanza mimi sasa niko traumatized. Kwanza mmenikumbusha my past life. Unajua mimi shaidate mzungu anauza kuku nikiwa Kenya akaniambia kuna company. Hata amefungua company. Kumbe anauza kuku Italy. Yaani mimi nimepitia maisha magumu.
Aki waze Sandra.
Ati, baby, what do you do in Italy? I have a company. Naambia kila mtu, boyfriend wangu ana company. Siku moja nasikia kuku kuku, nauza nini? Ati mimi I deliver chicken. Hapo ndo mwisho wangu ulifikia hapo. Wewe niambia uko na company. Me guys, nilichukia umaskini tangu kutoka kwa tumbo mamangu. Haki ya Mungu, mamangu, my mother alimarry for love. Mimi nilisema siwezi marry. Love ndio hiyo kwenda kuuza. Sasa ingekuwa niko Italy nauza kuku guys. Sasa ningekuwa nasukuma kuku na bwanangu. Kuru kuru kuru. Aki mzungu wa kuku baby. Tena kuku zake si zile za kienyeji, broiler. Na I think alikuwa anachinja mwenyewe akideliver, sielewi. Mimi sasa mzungu namchukia popote alipo, yani alinifanya maisha, yani alinifanya hiyo time nilikuwa niliacha wazungu wengi kwa sababu yake, juu ako na company. Kumbe nikakuza company ni ya gani? Kumbe ni ya kuuza kuku. Ndio naambia the deal is too good. Sasa ningemkubali yule mzungu. Na tena nilikuwa niko na yeye na huyu. Kwa mfano ningeacha huyu Mjerumani ningeenda Italy, sasa ningekuwa nauza kuku. Hey. Aki Mungu ananipenda guys.
Ah, Sandra.
Ah, kuku si company. Acha
Ungekuwa na company Sandra.
wewe kuma unga na kula. Unasikia sahani, unga na kula.
Sikuli unga wa bwana wako wala babu yako, usini advise. Na usije kunanikia na sudo. Ita polisi waje wafinye kengele. Ita polisi waje wafinye kengele, nitawafungulia. Choose your own poison. Bitch. Kama wewe uji ndo itakuua, mimi maunga zangu hazitaniua. Na where is the evidence natumia unga? Where is the evidence? Kaba Princess, ile hiyo hiyo kutrend nataka nikutrendishe baby, I cannot. Mimi kwa sasa ingekuwa nimefungua kuma toma nitombe. Imagine. Mimi Kaba Princess sina time ya kukujibu. Ningepata namba ya bwanako sasa ingekuwa nimemtumia kinembe sasa tunavyoongea. Ningemtumia kinembe bwanako kwa simu yako. Because wewe you deserve it. Kwanza wewe Kaba Princess fanya ni kutombe, nikufire. Maana wewe una nyegi. Fa utombo, utombo, utombwe. Mimi siona mwanamke mzee kama wewe uko TikTok unapiga na watoto wadogo kama mimi. That is lack of kutombwa. Wewe dada utombwe.
Mdoli, mdoli kunani?
Wewe dada utombwe. Wenzako wakitombwa usiku, wewe uko live usiku na mchana.
Ah, musi niambie, wezi ulinitombea dadangu mdogo Debra.
Kuna ananiambia nini kuma? Mimi niko busy. Msi mblock Kaba Princess, mute tu nimjibu kwanza. Mimi nikiongea wewe sijui na Mary. Unaacha mimi naongea kwanza. Wewe kwanza wewe Mary uko Italy. Dadako Debra anaweza mpigia simu hapa. Alikuwa analala njaa. Mimi ndio kwa namsaidia. Mimi sitombagi anything bora iko na kuma. Umesikia wewe dada? Usilete pombe zako za shilingi 2. Umeolewa na mzungu unasema ni tajiri huko. Na hata mazishi ya mamako hukufika. Wewe usilete, mimi si watu wa Facebook. Stories zako za familia nazijua, nilipata na wewe sister yako Debra. Mimi usiniletee kuma. Mpandishe wewe Debra yako na wewe pia mje hapa juu. Mimi usinifokee. Mimi siongee na mafietu wa Italy. Umesikia motherfucking? Dadako kwa analala njaa ananipigia mimi simu ananiambia Sandra sijakula, namtumia na mtoto wake alivyoenda kutombwa kwa kazaa. Na nilivyokuwa Kenya mimi ndio kwa namnunulia bangi, namnunulia chakula na namuingiza kwa gari yangu na naenda naye kwangu. Tulikuwa majirani, ni kide tu kijana. Umesikia we umpwa? Mimi usiniletee nonsense ati nimeenda kutamba dadangu. Dadangu kwani lesbian mpaka nimtombe? Kwanza when I was in Kenya sikuwa lesbian, nimejua lesbian nikifika majuu. Thank you very important. Wewe uko na maisha mazuri. Mbona dadako kwa imsaidia? Uko Italy ulimsaidia dadako nani? Unakuja pombe usiku na mchana. Wewe si uliacha bwanako kaenda kutombwa na mwanamke sijui Spain. Mlifishana wapi na ule lesbian wako? By the way, najua sasa unashtuka nimekujuaje. Story yako ninayo yote hapa because of your sister. Don't dare provoke me. Mimi usiwahi na mimi ujue nakuaga na my evidence. Nina simu 57. Umesikia motherfucking? Usijaribu siku moja kuja kwa live yangu kuni address. Vuta pombe zako na maungo zako polepole huko. Usiniletee mimi. Mother shit. Ah, nimeolewa na mzungu tajiri. Mzungu tajiri. Mbona unatombwa na wanawake huko Spain usiku na mchana? Why? Nikupandishe uende wapi? Kwa platform ya nani? Fungua live yako na mtu wako mmoja muongee huko. Mimi sina time ya kuongea na machizi kama wewe. Mimi niko na maisha yangu. Nikifika age kama yako, sitakuwa TikTok, nitakuwa nalea wajukuu. Umesikia wewe mbuzi? Ndio maana ulilaniwa na mamako alipokufa, ndio maana kwenda kumzika. Kwa nini ukwenda kumzika mamako? Juu ulilaniwa. Mamako alikuwa mgonjwa kwa hospitali, hata kutuma shilingi 10 kwa huwezi tuma. Ati mimi ndio rich auntie from Italy. Motherfucking. We, usiwahi kuja kuletea upumbavu. Mimi najua maisha ya kila mtu hivi. Ukinitotora hivi na mimi nakutotora. Pigia sister yako sahihi, niweke loudspeaker nikiongea. Si baba yako akihangaika. I think babako alikufa. Because hiyo time nikiongea na sister yako ilikuwa 2022 23. Akawa anasema nimtumie fare kutoka Nakuru. Yeah, mnaishi Nakuru, kutoka Nakuru mpaka Mombasa akafungiwa nyumba. Unamjua ule mwenye alimweka sister yako? Unamjua ule mama? Alikuwa anaitwa mama nani? Alikuwa best ya Digida. Unamjua? Nimemsahau. Oh guys, nani alikuwa acha nipige simu ni confirm jina. Mimi napenda evidence. Ngoja sasa. Sasa umenianza. Utajua mimi si mama yako. Ngoja sasa nipige simu kwa yule jirani yangu mwenye alikuwa jirani yangu. Ama nipige huyu kijana, huyu ex wangu nimuulize. Alikuwa anaitwa nani mama? Mama Kenani. Ah, si Amal. Guys, mnajua pale kwa mimi nilikuwa naishi Kidarajani. Mnajua Kidarajani? Kidarajani kama unaenda Utange, unajua Kidarajani? I think ni huyo Halima. Alikuwa mkubwa hivi. Mamake Shamu. Nani anamjua Shamu? Kama uko Mombasa andika hapo, nani anamjua Shamu?
Utange kama unataka utange. Nani anamjua Shamu? Mamake Shamu. Alikuwa na sistake. Sistake kwa anaitwa nani? Alikuwa na dreads. Hao ndo alikuwa anamstiri Debra. Wakati wewe dada yake uko Italy alikuwa huwezi mlisha. Mimi nilikuwa jirani yao.
Hata Fatuma.
Mimi nilikuwa jirani yao. Muulize mama Shamu Sandra ni nani? Muulize, atakwambia mimi ni nani. Yeah, atakwambia mimi ni nani. Nilikuwa na namba zao kwa simu yangu ya kitambo, but sio simu nilipeana. Yeah, Shamu alikuwa ako na dreads, alikuwa ako pale Bamburi mwisho all the time. Alikuwa very handsome huyo kijana. Watu walikuwa wanampenda, wanambabaikia. Kina walikuwa best ya kina YG. Mnajua kina YG? Ulizeni kina YG kina nani? Hao wananijua mimi ni nani. Waulizeni Sandra ni nani. Watawaambia. So mimi usikuja kuniandikia ukuma kuma. Unasikia? Mimi si teja. Wao ndo wanajua. Waliniona nikiishi kwa bed sitter mpaka nika make it, mpaka nikaenda kusimamisha gari pale kwao nikiwachongesha. Mimi. Yeah, mama Shamu nimesahau jina lake, yule mama alikuwa anampenda sana. Hata sijui nikienda Kenya nitamtafuta, sijui kama wanaishi pale pale. Wakati Debra umemwacha hangaike dada yako. Kwanza Debra anajiita nani Instagram nimpigie simu. Yuko wapi simu yangu nyingine? Nakuja kuniandikia hukuma. Mimi sijalaaniwa na mamangu we mbuzi. Sijalaaniwa na mamangu. Umesikia? Mimi sijalaaniwa na mamangu. Umesikia? Na mimi familia yangu haiwezi kuja live waseme sijai wasaidia. Before nitumie vitu vyangu na wasaidia. So umenitrigger kuniambia ati umemtomba sister yangu. Unani disrespect. Because I helped your sister, you think me natomba mtu ndo nimhelp? Me I give because I have the heart to give. I am not like you. Palestina hapo. Hapo Palestina. Nilikuwa naishi Palestina mimi. Kwa bed sitter pale na huyu kijana tulipoanza maisha. So wewe una huyu mama alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mbona sina namba ya Debra kwa hii simu? Oh my goodness. Guys, mnaweza kubali nichukue namba ya Debra kwa hii simu? Hii.
Haya guys, tunangoja namba ya Debra tuendelee kutap.
Magda,
Yes, Moyo.
unajua huyo Wambui?
Eh, siniotile.
Eh, ndiye alikuwa anaitwa hata Mrs. Moyo Grand Rising. Mimi hadi nasikia story hapa nastuka.
Bipolar.
Kwani alikuwa Mrs.
Imagine udem, kwanza nikwambie kitu, udem kuna siku nilimwona live.
Moyo?
Unajua ile unaona mtu live, nikapanda. Sister mimi kwa simjui. Sister akaniambia, "Ah, huyu ni sister yangu yule," nikakuwa nakueleza story yake, nika comment. Nilikuwa na ile account yangu ile main ile deactivate. Nika comment nikasema, "Ah, sister Debra mambo." Akaanza. Ndio, kwani lazima useme wewe ni rafiki yake Debra dunia ijue? Nikamwambia, "Ah, nimekuandikia tu hi sis ya Debra," because hata mimi mtu ananiandikia hi sis ya Zahara, sister yangu anaitwa Zahara, it's normal, you know. Sasa hii sijaiongea na huyu msichana. Sasa hii amekuja hapa ananiandikia bullshit. Kwa hiyo Debra namba yake inampigia direct call, iko online, nampigia direct call. Sasa anakuja kuniambia ati wewe umetombana na dadangu. Mimi nimetombana na dadako? Nimekosa sana kuwatoba nije tombe dadako.
Na mi nilikuwa namwambiaga asiongeage sana, sasa ona.
Anataka mimi ni mtu wa Facebook. Mimi si wa Facebook. Mimi si wa
Ni wa Facebook anaitwa Otile.
Yeah, mimi si wa Facebook. Wewe enda kwa wewe ligi yako ni ya Toti Singurai, Singurai. Singuri, Sanguri.
Ati Sungri.
Yeah. Hao ndo type yako Singuri, not Sandra. Mimi sijakaa majuu miaka 50, nije nilepuke sahi. Sister yako nampigia direct call. Aniambie Dylan lini nilimtomba umbua hii. Mimi unafikiri mimi naogopa shit? Motherfucking. Kwanza usinifanye kuja hiyo Italy kupiga mangumi, wewe una maisha mengine. Tena unaniambia up uende. Amekuja na kierere. Umepanda kwa platform ya Sandra, pumzika. Drink water. Anza polepole, halo. Wewe unakuja, wewe ulitomba dadangu. Wewe kama unatomba madada wa watu, usifikiri mimi natomba madada wa watu.
Mimi zile kuma natomba wewe huwezi zitomba. Believe me. I think dadako anaona namba ya majuu anashtuka because it's not normal kwa simu yake. Atataka kupiga atapiga. Anaona namba ya majuu anashtuka, plus 49 anashtuka. Manake wewe the last time ulimpigia it was 2014. Sasa ameona namba plus 49, sasa simu inafanya drrrr, anajaribu kushika inakataa. Juu umemweka dadako maisha magumu mabaya. Mbwa hii. Mimi huwezi pata dadako akija live kuja kulia ati oh simsaidii. Motherfucking. Eh, akatobwe na baba bwanako huko. Usiniletee mimi hasira zako na nyege zako. Mimi nishatoka nimepumzika, sina hasira. Mimi siingilii familia zako, usiniingililie. Na umenianza bado ulikuwa nakusalimia. Provoke me. Enda mahali uniseme. We, haja na maisha yako yote hivi. Mpaka venye ulizika mamako, mpaka venye familia ilikukimbia, mpaka venye familia ilikuwa inakupiga ngumi, mpaka venye familia ulivyofika kwa sijui kwa matanga wakakufukuza. Yaani nakuletea cha yote hivi. Don't play with me. Don't play with me. Mimi akili yangu iko kwenye mkundu, mimi sifikiri, sina kichwa. Finished. Fucking. Tuendelee na life nyingine. Nilikuwa nakusalimia. Mvua hii. Nafikiri mimi ni wale mama Facebook. Wao wanafaa pigana na kina mama Fendi. That's your league. Mimi sijatoka Facebook. Mimi in fact guys, nilikuwa Facebook I think 2017. For one year. Sijaika Facebook. Hata drama za Facebook I was not there because hata sijui mama wa Facebook. Nimejua mama wa Facebook TikTok. Simu yangu huwa nikidownload Facebook hivi na freeze. Okay? Sasa hii watoto wadogo wamefika iPhone 17, wewe Mary sasa uko kwa iPhone XR. See your life. Na unasema uko na mzungu kwa nyumba. Mbua hii. Mzungu anakupatia KC asubuhi mpaka jioni. Ukula hata ukuli, huna hata kutia riziki. Kutia riziki huwezi tia riziki. Nyinyi ndio wale ambao mnatombwa na maumbwa. Alafu mnakuja kufikiria, hey, usifikirie tunakuja live tukipiga nduru hatuna maisha. Umesikia wewe umbwa? Si hatudate wazungu wa kubeba barabarani michele. No, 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 no. Sisi ndio bipolar. Lakini wanaume wetu wako na lifestyle na class. So work on yourself, old woman. Work on yourself. In fact, sasa ningekuwa wewe ningekuwa nimeenda kufanya skin care routine because pombe imekuzeesha. You look more than your age. Uko 40 lakini unakaa uko 79 because of kujiingiza maisha ya watoto wadogo. We mbuzi. Kwanza unafaa umdate Kamba Princess, mnafaa mdate. Nenda uniongelelee, si una mdomo? I dare you. Ha! Utauliza kwa nini mimi naitwa mwanamke bomba. Yaani nakudea. Mimi nakusema na familia yangu nzima. Alafu penye mimi siko Kenya sasa hivi, nampigia sister yangu simu, namtumia fare, namwambia enda penye kwa naishi, mtafute ule mama. Tuje live na ule mama. Afunguke kuhusu maisha yako. Uniambie kama leo utampiga bwanako ngumi azimie. Wewe bwanako. Nafikiri wewe ndio umeolewa na mzungu kwa hii dunia. Vipi sisi tuko na wazungu hatupigi kelele umbua hii. Ati BBYM. BYM motherfucking. Tumeolewa na ancestors mnasema ni BYM. Kwanza kila mtu mwenye ameolewa na mzungu kutoka 60 years and above, huyo si mzungu, huyo ni ancestor. Msikuja kutupigia kelele hapa. Ati mimi niko na mzungu, dunia ipige kinembe nje. No. Umeolewa na ancestor, you need to feel ashamed of yourself. You need to feel ashamed of yourself. Ni njaa na umaskini lituleta kwa wazee, sio mapenzi. Mimi wala sileti mzungu na date ancestor. It's not easy. Hata wewe Mary, I understand it's not easy. Kuna depression. Kuamka asubuhi hivi kuangalia mzee, kulala kuangalia mzee is not easy. Alafu wewe mzee wako nilisikia hakupatii freedom kama mimi. Wewe mnasafiri na bwanako, mnarudi na bwanako. Mimi bwanangu anaondoka na niacha at least napumua. Sasa hayuko na breathe. Ananipatia hata one month ni breathe. Nisinuke uzee. Akirudi tuendelee na lifestyle. Akirudi na mimi naondoka. Wewe bwana wako akuachi, mnaenda naye pamoja. Maanake una maisha mengine. Akikuacha leo umekufa. Maisha yako finished. Mimi hata nikiachwa leo kesho nina lifestyle. Umbua hii. Vile mimi mama yako. Vile mimi natombwa na baba yako maskini, wewe una akili motherfucking. Mimi mtu hawezi nitambia ati because ati niko na mzungu. Ati sasa unajua mimi niko na mzungu. So nitoe kinembe nje nikipige nje. Mimi nishaitombwa na mzungu mwingine mzee siwezi sahau.
Nikafikira nakufa. Nilitoroka, niliacha suruali yangu kwa hiyo nyumba, mpaka leo sijai mpigia simu. Huyo mzungu alikuwa fetish yake ni uchukue nyaunyo mtandike. Ndio ilikuwa ina turn on. Na kumbe alikuwa na high blood pressure na nyumba yake kuna CCTV. Wacha nimtandike sababu nilikuwa na depression, nilikuwa na hasira, nilitoka kwa nyumba yangu nilikuwa na hasira. Nilienda kumtandika na hasira zangu, nilimtandika sana. Unafaa mtandike pole pole ile mturn on. Mimi nikamchapa ile na hasira zangu. Alikuwa ako choked. Nilitoka hapo suruali hata sikuvaa guys, nilikuwa nimeenda dera, nilitoka mbio mbio. Tangu hiyo siku huwezi naona kwa mzungumzie juu yake. Akikufa. Akikufa. Yes. Mimi napigana vita. Si kuna mama mwingine hapa mzee amezeeka kwa sababu ya bwanake amempa uzee. Unajua ukilala na mzee sana unapata ugonjwa wa uzee. So amepata ugonjwa wa uzee, amekuja kunicomment ya upumbavu. Kulala na wazee is not easy. Eti mimi bwanangu hata nitombi. Yeye anatomba usiku na mchana. Lazima aeke picha ya Chris Brown kwa sura ya bwanake ndo anyonge amwage. Mbwa hii anakuja kuniaddress. Mimi maisha yangu sio kama yako. Wewe kama uliolewa because of the love, utatomana na huyu mzungu usiku na mchana. Huwezi mkimbia. Hatuwapi lifestyle. Hadi yako. Kwanza kwa Italy, unajua Italy ni kama Paris. Italy kuna places Italy ni kama Isili, Rongai, Kayole. Yeah. Italy kuna places, mimi nilienda Paris kuna places niliingia. Ushaingia kule Gikomba, unaambiwa dada 200 kusonga, 200 kusongwa. Ndio kama huko, huyu dada anaishi huko. Wewe unajua mimi environment yangu, mimi ndio Mwafrika, mimi ndio huwa napiga nduru. Hakuna watu wa Afrika kwa hiyo environment yangu, wewe umbwa. Atajuaje? Na yeye anaishi ushago ya Italy. Kuishi majuu imaanisha unaishi majuu. Tuoneshe unaishi majuu wapi? Si majuu tu. Wanafikiri mimi naishi Gesundbrunnen. Mimi siishi Gesundbrunnen. Mimi kwanza mimi ndo niko na kelele mpaka majirani zangu wananiulizaga, "What is your problem? Wewe dada una shida gani?"
What's up, friend of Nixon?
Oh.
Best, best. Hello.
Hello.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.